Tunavyozungumza wanasema kwamba hawana shida watu kutofautiana, lakini baadhi ya matamshi kutoka katika viongozi ya wa haiba ya juu kama vile naibu wa rais na pia ambaye ni mgombea wa urais hivi sasa na mgombea wake mwenza, kidogo yanawafanya wafuasi wengine wahisi tofauti na wafuasi wake pia wahisi tofauti. Unalizungumziaje hilo swala?
La kwanza niseme hakuna jambo la kupandisha mori. Hamna haja tupandishe sauti tukijadiliana, kwa sababu pia kuna Wakenya ambao wanatutazama. Tunaweza tukajadiliana kwa ustaarabu na point ikaweza kufika. Niseme ya kwanza, Mheshimiwa Sifuna ametaja kuhusu hii BBI. Naifahamu vema. Nilikuwa kwenye kamati ya maswala ya judiciary, hiyo ni kamati ya Justice Legal Affairs. Na wakati ilipokuja nilisema mambo matatu. Jambo la kwanza nilisema kwamba haina haja tutumie shilingi bilioni 12 wakati ambapo kuna COVID, wakati wa Kenya wana njaa, wakati gharama ya maisha iko juu. Jambo la kwanza, hizo hela zinaweza zikatumika pengine na zikatumika vizuri. Jambo la pili, nikasema kwamba kunao mambo ambayo yalikuwa kwenye BBI ambayo yalikuwa kinyume cha sheria. Na niliposimama bungeni na nikasema hivyo, nilisema kwamba sitaongea hapa bungeni kwa sababu kunayo masikio ya kufa ambayo hayatasikia. Nitaongea nikielekezea mahakama. Na mambo yale ambayo niliyotaja kwenye sakafu ya bunge, hivyo ndivyo uamuzi wa mahakama ulivyosema kwamba kuleta schedule ya pili ambayo ilikuwa inaleta constituency 70 ni kinyume na sheria, ni kinyume na katiba yetu ya Kenya. Jambo la tatu nililosema ni kwamba kama kwa uhakika BBI inajaribu kusuluhisha masuala fulani, walikuwa wanatuambia kwamba wanataka wasuluhishe mambo ya historical injustices, wasuluhishe mambo ya mashamba, wasuluhishe jambo la vita baada ya uchaguzi. Nikasema kwamba haihitaji tubadilishe katiba ili tuweze kusuluhisha mambo haya. Kutengeneza ripoti mpya sio kumaanisha tumesuluhisha. Ikiwa ni mashamba, kunayo ripoti ya Ndung'u, land report, ambayo inakula vumbi katika shelf za Kenya. Kama ni mambo ya historical injustices, kunayo ripoti Truth, Justice and Reconciliation Report inangoja kutekelezwa. Hiyo ikitekelezwa, mambo ya historical injustices hatutayaongea tena. Kunayo ripoti ya Kriegler ambayo imetuambia vizuri vile ambavyo tunaweza kujiepusha na vita baada ya uchaguzi. Niseme hivi, cheche hizi ambazo zinarushwa, ni wazungu ambao wanasema kwamba kunayo birika huwa inaita nyungu ikiwa jikoni inaita nyeusi. Cheche za kurushiwa kwa rais, sidhani kunao mrengo ambao umewahi kumkejeli, kumtusi ama kumrushia Rais Uhuru Kenyatta cheche kama hao marafiki wapi ambao wamewapata. Kwa hivyo sio leo kwamba watatufunza jinsi ya kumheshimu rais. Sisi tumemchagua rais na tumemheshimu kwa miaka yote.
Lakini labda wanasema lakini KJ, mtu atauliza kwamba sawa, labda unasema kwamba yani ndio tunasema kwamba kwa hiyo kama mwenzako amekosa na ukikosa inakuwa sawa.
Nikasema hivi, cheche, na sijasema hivyo, nasema hivi kwamba cheche ambazo zipo hata sio zile za wanasiasa ambazo zinanihofisha.
Na je, naam. Naam.
Kitu ambacho kinanihofisha ni kwamba kunazo rasilimali kama hizi ambazo tunazitumia saa hii, ambazo kama tuseme kama frequencies ama airtime. Wakati mwingine kunazo idara za kibinafsi ambazo husahau kwamba rasilimali kama frequency ya airtime ni rasilimali ya wananchi. Unanunua tu license yake. Ukiangalia vile media ambavyo imekuwa ikikava wagombeaji hawa wawili, utaona kweli kuna njia ambayo inaweza kuwa inaleta cheche kwa ama moto wa kisiasa, kwa kuwa kunao wale wanahisi kwamba wametengwa kwa vile ambavyo wanabroadcastiwa. Kwa hilo issue pia kuna mambo haya ya opinion poll, hii mizani ambayo inafanywa na mingi, mingi ambazo tunaziona si za kweli, kwa sababu nimewahi kuona mizani imefanywa ya constituency ya Dagoretti South yetu, hadi magazeti yaliweza kuandika Jumapili, yakaandika ikiwa front page, wakasema kwamba kunao uongo mkubwa sana unaenezwa na opinion poll.
Naam. Naam.
Nikasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mwaka wa 2007 tuliona ile safari tulipitia.
Naam.
Safari ilikuwa kama hii, ambapo tutaona kwamba mwanzoni watasema kwamba mtu fulani yako mbele na kifua mbele na mwingine yuko chini. Kisha wiki baada ya wiki wanaleta mambo, kisha wakifika wakati wa uchaguzi wanasema the election is too close to call. Wakenya endeni mpigane. Kwa hivyo wakati tunapo wakashifu wanasiasa, pia tujikumbushe kunayo responsibility pia kubwa ya wale ambao wana usemi mkubwa kwa wananchi, wakiwemo pia wanahabari.